Ahlan wa sahlan mwanamichezo popote pale ulipo, idhihiri kwako idhihiri kwangu. Nazungumza nawe kutokea moja kwa moja katika makao makuu ya Mbweha wa Pwani ya Kaskazini, Wanamangush Coastal Union, hapa barabara ya 11 mkoa wa Tanga. Tuko hapa kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo namba 116 baina yao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba kutokea Kariakoo, Dar es Salaam. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafa Mipango. Karibu tuzungumze na Jonathan Tito. Yeye ni afisa habari wa kikosi cha Wagosi wa Ndima Coastal Union. Atuambie namna ambavyo amejipanga kuelekea katika mchezo wa hapo kesho pale ambapo anakwenda kuumana na mnyama mkali wa mwituni. Karibu sana mwanamichezo. Kaka, kwema?
Kwema, tunashukuru Mungu, mambo mazuri.
Mambo mazuri bana. Kwanza niwape pole kwa matokeo ya hivi karibuni, manake mmekuwa na mwendelezo ambao sio mzuri. Hali nini?
Tunashukuru, ndio mpira uko hivyo. Kila kuna wakati inatokea timu inayumba, lakini itakuja kukaa vizuri. Ndio mpira ulivyo.
Tuambie maandalizi yenu sasa kuelekea kwenye mchezo huu unaofuata ambao wengi wanaotolea macho mchezo wa kesho.
Tunashukuru Mungu, maandalizi yamekwenda vizuri na leo jioni kutakuwa na maandalizi ya mwisho kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tuna matumaini makubwa ya kesho kufanya vizuri katika mchezo unaokuja.
Nini ambacho pengine cha ziada kimeongezeka zaidi tofauti na mechi zilizopita, ukizingatia pia na mchezo ambao mlipoteza dhidi ya Dodoma?
Bahati nzuri unajua tumepoteza mechi kadhaa, lakini ukiangalia tulivyocheza tunacheza vizuri. Kwa hiyo mwalimu ana kazi ndogo tu kufanya marekebisho ili kusudi tuende tukacheze vizuri. Na bahati nzuri tunacheza na timu ambayo tunajua tunacheza na timu ambayo inafundishwa na kocha ambaye tunamfahamu. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu kizuri, kinatupa nguvu na kujua kwamba nini tutafanya ili kusudi tuweze kufanya vizuri katika mchezo huo.
Ni kwa namna gani mchezo unakuwa rahisi kukutana na mwalimu Juma Mgunda kama ambavyo umezungumza kwamba ni mwalimu ambaye mnamfahamu?
Sisemi kama mchezo utakuwa rahisi kwa sababu hata naye pia anaifahamu Coast. Kwa hiyo yeye kuna vitu anafahamu na sisi tunamfahamu, yeye kuna vitu tunafahamu. Kwa hiyo sijasema mchezo utakuwa rahisi, lakini tumesema tutapambana kuweza kwenda kupata pointi tatu. Naamini mchezo utakuwa wa mvutano, una upinzani mkubwa, lakini tuna matumaini ya kufanya vizuri.
Nimeona pia mmepokea walau motisha kutoka K4S Security. Hapana shaka inaongeza chochote sasa kwenye kikosi.
Ndio, kwa walichokifanya K4S Security kwa kuweka zawadi ya mchezaji bora wa mwezi ni hamasa kwa mchezaji mmoja mmoja, hamasa kwa timu na kitu ambacho kitatusaidia timu itaweza kufanya vizuri. Na bahati nzuri sasa wanaanza kuangalia kuanzia mechi ya kesho dhidi ya Simba mpaka mechi ya tarehe 26 ambayo ndio itakuwa kwa mwezi Desemba ndio ya mwisho, itakuwa nafikiri dhidi ya Polisi. Kwa hiyo itakuwa hamasa kama ambavyo nimesema mchezaji mmoja mmoja, itakuwa hamasa kwa timu kwa ujumla kuweza kufanya vizuri.
Mnakwenda kukutana na Simba ambayo na wenyewe wanaitaka nafasi ya kuongoza ligi wakiwa katika ile mbio za kwenda kwenye uchampioni kwa maana kwa msimu huu husika. Ninyi kwenu mmejiandaaje kiuhalisia, hasa tahadhari ambayo mnakwenda kuumana na Simba?
Unajua kila mtu ana kitu anataka. Wao kuna kitu chao wanataka na sisi kuna kitu tunataka. Nafikiri kama ambavyo nimekwambia mchezo utakuwa mgumu, lakini tuna matumaini ya kufanya vizuri. Kikubwa tumejiandaa vizuri na wachezaji wako vizuri. Kwa hiyo tupo tayari kesho kupambana, na bahati nzuri tupo nyumbani, tutapambana tuweze kupata matokeo mazuri.
Wanatanga najua wanatamani sana kuiona timu yao ya nyumbani ikifanya vizuri, hususan mchezo huu mkubwa ambao kwa namna moja ama nyingine wanaotolea macho kama ambavyo wanatolewa macho na nchi nzima. Ninyi kama viongozi, kama Coast wenyewe husika, kipi ambacho mna cha kuahidi sasa wakazi wa mkoa wa Tanga na mashabiki wa Coastal Union?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, mashabiki wa Coast au mashabiki wa Tanga ni mashabiki wa kipekee sana. Wanaelewa nini cha kufanya. Kwa kesho watakuja uwanjani kwa wingi, watajaa bila kujali kiwango cha fedha ambacho kiingilio kimewekwa, kwa sababu kuna kiingilio cha shilingi 10,000 upande wa goli la Coast na goli la Sports, na upande wa Russia ni shilingi 7,000 na upande wa VIP ni shilingi 15,000. Kwa hiyo watakuja watajaa. Hilo la kwanza nalielewa, lakini la pili najua wataomba dua nzuri kwa ajili ya timu yao. Kwa kikubwa wao wafanye hayo majukumu yao ambao wao tunajua wanayafanyaga, kuja uwanjani na kushangilia timu na kuiombea mema timu, na huku tutawahamasisha vijana wafanye vizuri kwa ajili ya mashabiki.
Mmeonaje morali ya wachezaji hasa na ukizingatia na mechi ambayo imepita na hii kubwa ambayo wanakwenda kukutana nayo? Naamini wachezaji, hakuna mchezaji ambaye hapendi kucheza dhidi ya Simba, hapendi kucheza dhidi ya Yanga kwa sababu anaonekana zaidi. Hali yao iko vipi hasa ya morali kwenye kikosi?
Tunashukuru Mungu tuna wachezaji ambao wana morali wakati wote, si tu kwa sababu ya Simba, kwa sababu ukifungwa na Simba unapoteza pointi 3, ukifungwa na Dodoma unapoteza pointi 3. Kwa hiyo wachezaji wako vizuri, wana morali kama ambavyo wanavyocheza na Ruvu, wanavyocheza na timu nyingine. Kwa hiyo wako tayari kwenda kupambana.
Kuna taarifa zinaenea kwamba Kocha amekalia kutikavu na pengine inawezekana mechi hii ikawa miongoni mwa mechi ambazo zitakwenda kuamua hatima yake ndani ya kikosi. Taarifa iko vipi kwenye uongozi?
Kutoka kwenye uongozi ambao mimi na usemea hakuna taarifa hizo. Hakuna taarifa hizo. Mimi naamini bado uongozi unamwamini kocha wetu Yusuf Chippo na bado unamuunga mkono kwa sababu bado hakuna matokeo mazuri katika mechi kadhaa, lakini timu inaonekana inacheza vizuri. Kwa hiyo ni marekebisho tu ambayo naamini kipindi cha dirisha dogo viongozi watakaa na mwalimu, atawaeleza wapi pa kurekebisha, timu itakwenda vizuri. Kwa hiyo taarifa hizo kutoka kwenye uongozi hakuna. Kwa hizo ni taarifa kama ambavyo umesema ni za nje ya uongozi.
Kwa uongozi Coast mambo yako shwari.
Uongozi unamwamini mwalimu na bado naamini unampa nafasi na naamini na tunaamini ataweza kufanya vizuri.
Hamna taarifa, hamna mipango yoyote ya maboresho yoyote kwenye benchi la ufundi.
Maboresho sijajua kwa upande wa maboresho kwa sababu siwezi jua viongozi wanafikiria nini, kwa sababu mpaka sasa kwenye meza ya idara ya habari hawajatupa taarifa kwamba kuna maboresho amefanya au anataka kufanya. Lakini ninachojua tu kwamba bado wanamwamini kocha na tunasubiria dirisha dogo. Nafikiri kuna maeneo ambayo mwalimu amewaelekeza. Kwa hiyo watakwenda marekebisho yatakwenda kufanywa na timu itakaa vizuri.
Kaka Tito, zungumza sasa na mashabiki wa Coastal Union kuelekea kwenye mbungi ya kesho.
Tayari nimeshawakumbusha kwamba wanaelewa majukumu yao na naendelea kuwakumbusha kwamba mashabiki karibuni uwanjani muje muishangilie timu yenu ya Coast iweze kufanya vizuri katika mchezo huo, na tunajua mmeumia kwa matokeo ambayo tumeyapata hapa nyuma, lakini mpira uko hivyo. Tumekuwa na mambo mengi, kumekuwa na uchovu kwa sababu ya safari hapa na pale, lakini tunaamini tutaanza kufanya vizuri kuanzia kesho na mechi zinazokuja.
Bana, mimi nikushukuru sana na nikupongeze. Umejibu swali fulani hivi kulingana na mipaka ya kazi yako, hususan ni lile la mipango ya maboresho kwenye uongozi.
Na kwa sababu mimi ni mwandishi kidogo kakongwe kongwe, japokuwa bado sina umri mkubwa.
Mkongwe, useme kakongwe kongwe.
Kwa hiyo naelewa ni nini nijibu, siwezi kukurupuka.
Sasa.
So nimepitia tena huko na mimi huko.
Sasa mimi nikushukuru sana, natakie kila la heri bwana.
Asante.
Naam, ni Jonathan Tito huyo, afisa habari wa kikosi cha Coastal Union. Nimempongeza kulingana namna ambavyo amejibu swali la maboresho ya kikosi. Amesema taarifa iliyofika kwenye idara yake haimaanishi hakuna maboresho, lakini bado uongozi haujampa taarifa, haujafikisha taarifa kwenye idara yake ya habari ambayo anaweza sasa kuizungumza na kuitoa kwenye vyombo vya habari na kuwapa taarifa mashabiki wa Coastal Union, wapenzi wa soka wa mkoa wa Tanga na mashabiki wote ambao wanafuatilia soka la Tanzania. Kubwa zaidi ni kuambie tu kwamba bado tuko hapa kuelekea katika mchezo wa kesho, mchezo namba 116 wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kama ambavyo nimekufahamisha ni Coastal Union wa Goswa Kaya dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Lunyasi. Na wenyewe Coastal wanasema itakuwa mechi nzuri kwa sababu wanaamini kocha wao Juma Ramadhani Mgunda anarejea nyumbani wakiwa wanamfahamu na wanaelewa namna gani ambavyo wanaweza kwenda kupambana nao. Licha ya kwamba haiwezi kuwa rahisi kwa sababu na yeye Juma Ramadhani Mgunda anawafahamu vilivyo Coastal Union. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jaffa Mipango na hii ni Ayoma TV.